Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika mada yetu au katika kipindi chetu hichi cha mawaidha ya siku ya Ijumaa, pia tutakuwa na hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kutuelekeza mimi na wewe ni jinsi gani tutaweza kuishi katika ulimwengu huu na kuondoka tukiwa salama, kwa sababu anajua yeye mwenyewe ulimwengu huu umejawa na vitu vingi, vishawishi vingi, lakini ni namna gani huyu Muislamu ataondoka akiwa salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno ambayo yamesimuliwa na Abi Huraira, pia yapo kwenye Sahih Bukhari na Muslim, kwenye kuzungumzia haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, alikuwa maneno yafuatayo. Asema, haqul muslim ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake zipo tano. Al-awwal, ya kwanza akisema raddu salam, kuitikia salamu pale ambapo atakaposalimiwa. Ya pili akasema juu ya hizi haki za Muislamu mwenzake kwa Muislamu mwenzake ya kwamba ni iyadatul maridhi, kumtembelea ndugu yake Muislamu iwapo ataugua. Haki ya tatu akasema wa itba'ul janaiz, kusindikiza jeneza ndugu yake iwapo atakufa. Na haki ya nne akasema wa ijabatu da'wa, kuitikia wito pindi atakapoitwa na ndugu yake Muislamu. Na haki ya tano na ambayo ndio itakayokuwa ya mwisho kwenye hadithi hii, Mtume asema wa tashmitil atis, na kumpa na kumtakia rehma yule ambaye atakayepiga chafya. Ndugu zangu, huyu ndio Muislamu anavyotakiwa awe juu ya Muislamu mwenzake, au hizi ni haki kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopita, kipindi kilichopita, ya kwamba ili mtu aende peponi ni lazima atii maelekezo ya Mtume. Mtume akatuambia haki za Waislamu ambazo wanazotakiwa kila mmoja achunge haki ya mwenzake zipo tano. Sema ya kwanza ni kuitikia salamu. Mtu akikusalimia unapaswa kuitikia salamu kwa sababu ni haki yake. Wanasema wanasheria kwamba kutoa salamu ni jambo linalopendeza, sio lazima, lakini ni jambo linalopendeza kwa Muislamu kutoa salamu. Lakini iwapo utasalimiwa, utapaswa uitikie salamu kama ulivyosalimiwa na yule alivyokusalimia, kama ambavyo Allah anasema mkisalimiwa salamu yoyote fahayyu bi ahsani minha au rudduha, itikieni salamu kama mlivyosalimiwa au rejesheni kama mlivyosalimiwa ile salamu. Pia Mtume anasema haki ya pili kwenye salamu ya kwamba wewe hutakiwi kumwangalia huyu aliyekusalimia ni mtu wa aina gani, angalia huyu kule kukusalimia kwako amekuthamini kwa namna gani. Hii ni haki ya kwanza ambayo ni haki ya salamu, ambayo kila mmoja anapaswa ahakikishe ukisalimiwa unaitikia salamu na wala usimhukumu yule aliyekusalimia. Haki ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa iyadatul maridhi, kumtembelea ndugu yako Muislamu iwapo ataugua. Ukisikia ndugu yako fulani anaumwa, usiangalie ya kwamba una ukaribu gani wa nasaba, una ukaribu gani wa utaifa, una ukaribu gani wa rangi, una ukaribu gani wa sehemu na kufanyia kazi. Angalia huyu ni Muislamu mwenzangu na wajibika kwenda kumtembelea pale alipo hospitalini. Haki namba tatu akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam wa itba'ul janaiz, kusindikiza jeneza. Akifa mwenzio unawajibika, ni wajibu wako wewe kwenda kumsindikiza, umpeleke sehemu ambako alikopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuwekwa, ambaye ni kaburini, ambaye mimi na wewe moja miongoni mwa siku sisi ni maiti watarajiwa tutaingizwa katika hiyo sehemu, tuwasindikize wenzetu kuwapeleka sehemu hiyo, sababu ni haki yao. Haki namba 4, Mtume akasema wa ijabatu da'wa, kuitikia wito. Ndugu yako akikuita kwamba fulani na kuomba uje na shida na wewe, unawajibika, unalazimika ni uende kwenda kumsikiliza. Kama ambavyo Waswahili wanasema, ni msemo mmoja mtukufu na mzuri kabisa, wanasema usikatae wito bali kataa maneno. Akikuita ndugu yako, cha kwenda kukataa, kwenda kuangalia hichi anachoniambia kinanipeleka peponi, kitekeleze. Hichi anachoniambia kinanipeleka motoni, kiache. Lakini namna ya kuacha na namna ya kutekeleza iwe katika usulubu uliokuwa mzuri, ambaye na yeye pia Atahisi ndugu yangu japo hajatekeleza, japo hajafanya, lakini ile nafasi aliyetumia kuniitikia wito wangu umekuwa ni mzuri. Haki ya tano ambayo ndio ya mwisho ya Mtume anasema watashmitu latish, yule atakapopiga chafya Muislamu mwenzako, kwa sharti ili uweze kumpa hicho, ni lazima ahakikishe akipiga chafya aseme alhamdulillah. Akisema alhamdulillah, wewe unawajibika umwambie yarhamukallah, Allah akurehemu. Na maana ndio hichi ambacho wewe unachotakiwa umwambie ndugu yako baada ya kupiga chafya, sema yarhamukallah, Allah akurehemu. Na yeye akishasikia umemwambia yarhamukallah, na yeye anatakiwa ajibu kwa kumwambia yahdikumullah wa yuslihu balakum, Allah akuongoze katika njia haki na pia akurekebishie, akufanyie mambo yako yawe mazuri. Haya ndio mjumuiko wa haki za Muislamu, na huu ndio Uislamu ambaye mtu anapaswa aweze kutekeleza ili tuweze kufika salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumechuma thawabu nyingi na tukiwa tumeepukana na makosa mengi na adhabu za Allah ziweze kutuepuka. Ndugu yangu, huu ndio Uislamu ambaye mimi na wewe tunawajibika kutekeleza. Hizi ni haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake bila ya kuangalia chochote. Angalia, huyu ni Muislamu mwenzangu, napaswa nichunge haki zake, napaswa nizifuate taratibu za Uislamu ili kuweza kuishi na ndugu zetu katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa leo tuishie hapa.